Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Bado sijaona. Kidogo kwa Yesu. Cheza asili yako hiyo. Twende. Bado sijaona. Sijaona uko nyuma, bado sijaona. Sijaona ukijinama nikasema Yesu. Winome. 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 Paka mama. Paka matai. Paka matai kwa nyuma. Winome. Wiangasule. Winome. Wiangasule. Shuka hadi chini. Hadi chini. Shuka hadi chini uko nyuma.
Zungusha wewe. Ongeza mziki wewe. Ruka wewe, ruka. Dada imejaa huko tunakwenda. Nyuma huko, nyuma huko, nyuma huko, nyuma huko mnatembea.
Hapa mbele naliona miguu ikiwa chini. Tu. Hey. Twende. Cheza kwa staili yako, kwa staili yako mwenyewe. Kwa staili yako.
Ni dawa pekee iliyokufanya upone ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda, mtaa kwa mtaa lazima kieleweke.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda, mtaa kwa mtaa lazima kieleweke.
Mimi naitwa Luciana Mbili.
Kutoka Madaba.
Natokea Madaba, Songea.
Amina. Mbele yako hii madhabahu umesema siku ya leo unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA, kwamba wewe ni muda mrefu umesumbuliwa sana na BP ya kupanda, pia na vidonda vya tumbo, tambazi na minyoo sugu. Umesema mahangaiko, umehangaika sana mahospitalini. Hebu tuambie ni muda gani hivi vitu vyote vimekusumbua?
Hata miaka sijui.
Hata miaka hujui. Hebu tuambie ulihangaikia wapi na wapi ili uweze kupona?
Hospitalini
Ulipofika mahospitalini ilikuwaje nayo magonjwa?
wakanipima wakasema nimechelewesha,
Wakasema umecheleweshwa.
nimeshakuwa sugu.
Okay, kwamba BP ya kupanda imekuwa sugu, vidonda vya tumbo sugu, tambazi na minyoo imekuwa sugu.
Ndio.
Kwa dawa ulizopewa je, zilikusaidia?
Hamna.
Kwa hiyo dawa ulipewa ulivyozitumia ukupokea uponyaji.
Ndio.
Hebu tuambie ulifikafikaje kwenye hii madhabahu ya HOMINA?
Niliambiwa na binti alipo redio ilipoenea katika Njombe hii, kule kwetu hamna.
Sawa, kwa alivyosikia redio huyo binti yako akakwambia hayo matatizo ufike kwenye hii madhabahu.
Ndio amesema uhangaikie na maombi.
Hebu tuambie baada ya kuombewa na kukanyaga hii madhabahu kilitokea nini kwako kwenye hii hali?
Hali yangu ilikuwa nzuri, ilikuwa na niliendelea nayo mpaka mwezi wa 12 ndio zile homa zikanipotea.
Haleluya. Haleluya. Ulifika ilikuwa mwezi gani hapa?
Wa 7
Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka jana.
mwaka jana.
Kwa toka mwezi wa 7 mwaka jana ulipokanyaga hii madhabahu kuja kufika mwezi wa 12 Mungu akawa ametenda yaliyo makubwa yote.
Ndio
Haleluya. Haleluya. Pia umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwamba ulipofika kwenye hii madhabahu ya HOMINA, uliporudi kwenye dini yako, ulisema siku kulikuwa na matatizo gani? Kitu gani kilitokea ulivyorudi kwenye dini ya kwako?
sikurudi kwenye Roma, maana dini yangu ni Roma. Yaani baada ya kukaa miezi ile, alafu nilipoona nauli imeshindikana kuja huko, nikaamua labda nitimize maneno haya ya kusema panapo wawili watatu na Mungu yupo. Nikaenda kwenye dhehebu la JKT, lakini
Ulivyofika pale kusali kikatokea nini?
walinipokea kwa shaka.
Walikupokea kwa mashaka? Walikuwa na kuhisi nini sasa?
Baada ya kusali miezi 8, miezi 7, wa 8 tarehe 20 wakaniitia pembeni, wakaniambia hivi, wewe hapo toka ufike tunakuona sio mtu wa kawaida tena, ulipo hapo ni mchawi kweli kweli na mganga kweli kweli.
Kwa hiyo ulipofika hilo kanisa ni la kiokovu au ni kanisa la kawaida?
Walokole wanaitwa
Walokole. Walipofika hilo kanisa la kilokole wakaanza, wewe tuna mashaka na wewe.
ndio, wakasema mchawi kweli kweli.
Wewe ni mchawi. Mchawi kweli kweli wewe. Na ni mganga kweli kweli bwana wewe.
Yaani kupita wote.
Bwana wewe. Kweli kawa hivyo.
Waliniambia ile
Ikawaje sasa baada ya hivyo bwana wewe?
pale, walinisema sana, wakasema hivi, wakaenda kuchukua Biblia wakanifunulia pale walipoandika kuwa mwanamke mchawi asiishi, wakanilani yani pale.
Mchawi. Wewe. Kwa bwana wewe walipokulani kwenye Biblia bwana hawakuchukua panga.
Walisema tu, ila mimi niliona kama wanajifurahisha kwa sababu huo uchawi mimi sina
Wewe una wala uganga una.
na uganga sina.
Baada ya hapo katoka sasa.
Alafu ilikuwa siku ya kwanza hiyo. Yaani wakaniitia pembeni, yani nje nje. Ndio wakanisema sana hivyo, wakaniambia hivyo. Yaani hivi hapa sisi ndio unayetufanya masababu yetu yasiende. Kila siku tunatangaza wachawi waondoke, wewe uondoke kwa nini?
Kwa walishindwa kukuondoa kabisa kwenye maombi wao, wakaamua wakuite kabisa pembeni. Je, uliondoka sasa baada ya kuambiwa hivyo?
Sasa siku zile walipo, yani wachungaji wote na wahudumu wa mbele wale wote, ila waumini hawakuwepo. Muumini ilikuwa mimi tu, yani walinizunguka wanaume watano mimi, wakaanza kuniambia hayo.
Wewe.
Kisha pale mimi nikapotezea tu. Kwanza nikawauliza ni swala moja, nikawaambia hivi nyinyi mnaponiambia mimi ni mchawi kweli kweli na mganga kweli kweli, mmefunga na hapo mmeambiwa na Roho wa Mungu? Akasema, wakanijibu kuwa hatuna haja ya kujitesa, kwanza ulivyo tu wewe ni mchawi kweli kweli.
Wewe, yaani ulivyo wewe ni mchawi kweli kweli. Ulivyo tu.
Ndio.
Ulivyo tu alivyokuona.
Ndio.
Yaani waliona si kazi kufunga, wanajisumbua. Unaona gharama ya kufunga? Unaona makanisa ya kiokovu, kufunga ni gharama. Tunaamua kutumia mamlaka, eh? Tunaangalia sura huyu ana Roho Mtakatifu amesafiri kweli. Haleluya. Haleluya. Kumbe wachawi siku hizi watakuwa wanavaa suti na wanang'aa na vipodozi. Ikawaje sasa baada ya hapo mamangu?
Yaani pale toka, yani nilipoingia, yani miezi yote 7 siendi bila kufunga, haistahili.
Kwa ukakaa nyumbani ukiendelea na mifungo tu.
Pale bado kilikuwa kikao cha kwanza kenye.
Aha, kwa uliendelea kusali pale pale.
Mimi nikaendelea. Waliponisema wao wakaona labda nitapotezea, nitaacha.
Ukuacha.
Sikuacha ule mwisho wa 8 ule, nikaendelea mpaka wiki 2. Yani sasa nikiingia mule kanisani mwao mule, wakiniona tu wale wanani wachungaji hao na wahudumu wake, nakuta wamejinamia hivi wanalia machozi.
We. Alikuwa anawaroga mno. Mbona hapa hatujajiinamia sasa? Eti. Maana ulihudumiwa hapa ukarudi huko, kwa sababu HOMINA haipo Madaba, uliamua kwenda kwenye kanisa la kiokovu kama ulivyoamini kwamba ni Kristo yule yule. Lakini kufika mle ukagundulika tofauti kwamba wewe ni mchawi na ni mganga. Na kila ukisogea wao wanainama chini. Maana yake ulibeba radi ya aina gani? Hebu tuambie sasa, baada ya hapo uliacha kusali hilo kanisa?
Sikuacha, nikaendelea siku mwezi ule wa 8 wote nikasali, nikaanza na wa 9 wiki moja nikasali. Halafu wakaona yani sina dalili, yani ya kuacha.
Ya kuacha. Na ukaona unaisha ukaidi.
Yani siku zote 3 mimi natimiza kwenda Jumapili, Jumatano na Ijumaa zote, wiki zote 3 na
Wewe lengo lako lilikuwa nini? Wenye kanisa wanakufunza hapo wewe hutaki. Lengo lako lilikuwa umedhamiria nini?
Nataka nione mpaka mwisho, kwa sababu kulikuwa kuna ushuhuda mwingine tena baada ya kupata vile viazi vile hapa, nilipoenda vijijini wakaniongezea tena tetele, ikawa kama mzigo moja, debe moja. Nilipofika stendi hapo wakonda wale kule hawakunyanyapaa. Nilipofika stendi hapo ule mzigo hawakugusa, nilioweka na viazi niliyotoka hapa madhabahuni.
Ulipewa viazi kutoka madhabahuni ili uende navyo huko Madaba.
Sasa
Kikatokea nini na vyenyewe?
Sasa hapo stendi ule mzigo wa konda walikuwa hawataki kushika waweke kwenye buti.
Wanauogopa?
Wananiambia hivi, huu mzigo ni wa ajabu sana.
Mnapenda sana kuchukua mizigo ya ajabu, alafu kwenda kupakia kwenye buti mnashindwa.
Wakikuangalia wewe wanaona kama ni vile vile tena.
Sasa sijui mimi mizigo ule nikatulia nao kimya. Nikasema huko nikifikiria nipo radhi kuondoka saa 8 kwa sababu magari ya Madaba yanafika saa 3 yanaondoka saa 8 saa 7. Nikasema wakiwacha basi naenda mchana. Sasa pale akaendelea kunisema Konda, mimi pale kwa sababu mwanzo ni mgumu wa imani, yani imani ikasogea. Nikasema kama hawa huyu hapa ni mshirikina, ilionekana kabisa huyu ni mshirikina. Kwa sababu kule kijijini walipakia bila kulalamika.
Okay.
Hapa wakaanza kulalamika, nikajua huyu ni mshirikina. Nikasema na mimi hapa basi homa hii kama ni ya kishirikina na mimi nitapona. Yaani imani ikaongezeka maana.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa sasa una amani, afya iko vizuri, kusali unasali nyumbani tu, ukipata nauli ndio unakuja huku mjini sasa.
Ndio.
Unawaambia nini walioko mbele yako hapo kwa sasa? Malizia sasa. Unawashauri nini?
Na washauri kuwa kwa sababu mi kule nipo peke yangu, naomba mnikumbuke maombi kwa maombi yenu na kwa mifungo yenu, maana ninapounganisha Mungu anione na mimi sio nipo peke yangu, tupo wengi.
Kuna siku ulituambia kwamba jirani yako kulikuwa na kanisa la kiokovu lingine. Hilo kanisa kwamba uliweza kupambana nao ambao walipanga kwenye nyumba yako. Ilikuwa ni nini hasa?
Wale mpaka leo wapo.
Mpaka leo wapo.
Ila wananuna tu hawanisalimii.
Haleluya. Haleluya. Ameomba anakokaa HOMINA haipo, kwa anashauri mumweke kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Mimi nilijua kwamba atashauri kwamba tupeleke HOMINA iwepo Madaba.
Amina, naye inawezekana tu.
Wewe.
Kwa sababu unajua maombi yengine huwa yanajificha, shetani anaficha.
Kwa kama ile alificha shetani.
Ndio.
Ngoja kuwaza
Ya sijawaza.
kwamba ujengewe kule.
Sijawaza nawe lingependeza sana. Ila mimi nimeona nilikuwa mbele yangu nilioonyeshwa na Roho wa Mungu, ndio nikaona ndio niombe kwa hilo.
Hilo ndo ameonyeshwa na Roho wa Mungu kwamba mumweke kwenye nini? Wangapi mko tayari kumweka kwenye maombi? Ndio mnamwombea. Itakuwaje? Mtakuwa mnafunga kwa ajili yake. Haleluya, geuka mama.